Mnamo mwaka 2021, mwanadada ambaye alijikita sana kwenye uigizaji lakini baadaye akaja kuokoka na kuacha mambo yote ambayo alikuwa anayafanya na kujikita zaidi kwenye biashara, Munalove alifanya surgery, yani upasuaji wa kwenye dimples, lakini pia kubadilisha muonekano wake wote kwa ujumla, ikiwemo umbo lake na vitu vingine ambavyo yeye alitamani kufanya mabadiliko. Na mwishoni mwa mwaka 2021 hiyo hiyo, kuelekea mwaka 2022, aliripotiwa kwamba amepata matatizo na amelazwa hospitali kutokana na madhara ambayo yametokana na surgery ambayo alikuwa ameifanya, na alikuwa na hali mbaya mpaka kiasi cha kwamba alikuwa amepelekwa ICU. Yes, ni taarifa ambayo ilikuwa inatamba sana kwenye mitandao ya kijamii, ilitrend sana, huku yeye mwenyewe kutotumia tena akaunti yake ya Instagram kama vile ambavyo tulikuwa tumemzoea Munalove, ambaye amekuwa akiposti kila siku kupitia kwenye akaunti zake za mitandao ya kijamii za Instagram kama vile ambavyo tulikuwa tumemzoea. Hivyo watu wakaamini kabisa kwamba ni kweli Muna atakuwa amepata tatizo hilo ambalo limetokana na madhara ya surgery ambayo ameifanya mwaka jana 2021. Sasa leo kupitia akaunti yake ya Instagram, Munalove kwa mara ya kwanza ameposti ujumbe kupitia akaunti yake hiyo, lakini kikubwa zaidi akiwasihi watu kutofanya surgery kwa sababu ina madhara, na hajaweka wazi madhara gani, ila amesema kwamba atayaweka wazi hivi karibuni. Munalove kupitia Insta story yake alianza kwa kuandika, achaneni na surgery, msifanye, nitakuja kuwaeleza vitu vingi ninavyopitia, nampenda Yesu, nawapenda. Umeelewa? Huo ulikuwa ni ujumbe wa kwanza wa Munalove. Munalove hakuishia hapo, akaja tena akaposti ujumbe huu hapa kupitia akaunti yake ya Instagram ambayo ilikuwa ni posti ya kwanza hiyo, ukiachilia mbali na ile ya Insta story. Muna ameandika, Bwana Yesu, asante kwa kunipenda. Ninashukuru kwa kufa msalabani kwa ajili yangu mimi. Nakuja mbele zako, ninajua mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe dhambi zangu zote. Ninajua kwa kutenda dhambi jina langu liliingia kwenye kitabu cha hukumu. Nimesimama leo Yesu, naomba unisamehe, unifute jina langu kutoka kwenye kitabu cha hukumu na uliandike upya kwenye kitabu cha uzima. Ninakukaribisha karibu ndani yangu, uwe Bwana na Mwokozi kuanzia leo, uniongoze, unifundishe, unielekeze njia ya kuendelea katika maisha yangu kipindi hiki cha msimu mpya, karibu ndani yangu. Ninamkataa shetani peupe kabisa na kazi zake zote na uongo wake wote. Ninakupokea wewe Yesu wangu. Bwana Yesu, ulipoondoka uliniahidi hutaniacha, utanipa msaidizi atakaa na mimi. Na mimi leo kwa kukiri wewe Yesu, ninamuomba msaidizi aje ndani yangu, anijaze nguvu niweze kuishi maisha ya ushindi, niweze kuishi maisha ya kukutumikia wewe, niweze kukaa katika zamu yangu ya maombi kipindi hiki cha uamsho na msimu mpya. Roho Mtakatifu, ninakuhitaji karibu ndani yangu, nijaze nguvu, nguvu za kushinda, nguvu za kushuhudia, nguvu za kusonga mbele, nguvu za kuondoa uchovu na magonjwa, nguvu za kusimama kwenye kusudi uliloniitia. Akaweka emoji ya kushukuru. So huo ndio ujumbe wa Munalove kupitia akaunti yake ya Instagram, akijutia kile ambacho amekifanya, surgery ya mwili wake. Of course tunaambiwaga sana masuala ya surgery ya sio mazuri, sio nini, na mengi yanaongelewa, lakini still watu wanafanya. Kama unajua bwana, kwenye ubaya siku zote ndio shetani huwa anawavuta watu wengi sana. Lakini pia sio Munalove tu bana, wasanii wengi wanadaiwa kufanya surgery. Yuko Hamisa anadaiwa kufanya surgery, Zari pia anadaiwa kufanya surgery, Tanasha pia anadaiwa kufanya surgery. So pengine nao watakuja na shuhuda mbalimbali, hatuwaombei, lakini surgery ni kitu ambacho obvious kimekuwa kikipingwa sana kutokana na madhara yake, baadaye anakuja kuwa sio sahihi kwa sababu unakuwa umeubadilisha mwili wako na sio wote ambao watakufanyia katika viwango vile ambavyo wanapaswa kufanyiwa. Yes, what's your comment kutokana na hiki ambacho amekiandika Munalove? Shusha hapa chini, lakini pia tufuatilie Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ. Bye bye.